Baada ya msanii Diamond Platnumz na mpenzi wake Tanasha kuachia ngoma ya Gere, nyimbo ambayo baada ya saa 14 imefikisha viewers milioni 1 tokea itoke. Hii inaonyesha kwamba ni mapokezi makubwa ambayo Tanasha Donna akiwa na mpenzi wake Diamond Platnumz wameyapata hayo mapokezi baada ya kuachia hiyo nyimbo na kufikisha viewers milioni 1. Sasa mtandaoni kumekuwa kuna gumzo, baadhi ya watu wakiongea hili na lile kuhusiana na hiyo nyimbo ambayo imeachiwa na toka itoke ndani ya saa 14 imefikisha viewers milioni 1. Vijembe vikiwa vinaendelea, baadhi ya watu wakisema ya kwamba Diamond Platnumz ndiyo msanii ambaye akitoa ngoma baada ya muda mfupi anapata viewers wengi zaidi kuliko msanii yoyote East Africa. Hayo ni maneno ya mashabiki wakiwa wanasema hivyo, na baadhi ya mashabiki pia wakisupport hiyo ngoma na kusema ni nyimbo kali sana kutokana na maudhui ambayo yamefanyika ndani kwenye hiyo ngoma. Sasa mtandaoni kumekuwa kuna skendo tofauti baada ya Diamond Platnumz na mpenzi wake Tanasha Donna kuachia hiyo nyimbo ya Gere, kumezuka maneno mengi. Inasemekana video ambayo imeonekana ikisumbua, namaanisha video ya Gere ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz, inasemekana kwamba ni kopi ya video ya msanii kutokea nchini Brazil. Msanii huyo anaitwa Isabela Cristina Correia de Lima, kwa jina lake la usanii anaitwa Iza. Mwaka 2019 Isabela Cristina Correia de Lima almaarufu kama Iza aliachia ngoma yake ya Brisa, ambayo nyimbo hiyo mpaka sasa hivi ina viewers milioni 80 kwenye akaunti ya YouTube. Sasa inaonekana Gere ya Diamond Platnumz na Tanasha yanamaanisha video wamekopi kwa msanii huyo wa Kibrazili. Maneno ya mashabiki wakiwa wanasema hivyo kwamba Diamond Platnumz amekopi video ya Brisa ya kwake mwanadada Iza kutokea Brazil. Mashabiki nao wakawa wamezidi kuzua maneno wakisema kwamba wasanii wa Wasafi wamezoea kukopi muziki kutoka nchi nyingine. Yaani pale ambapo inapotoka nyimbo basi lazima watakuwa wamekopi idea ya nyimbo, lakini pia watakuwa wamekopi na idea ya video. Haya ni maneno ambayo yanasambaa mtandaoni, wengine wakanadi na kukumbusha kwamba hata Rayvanny alipotoa nyimbo ya Te Amo, inaonekana video ambayo ameifanya Rayvanny, location ambayo ameitumia ni ile location ambayo aliitumia Diamond Platnumz kwenye nyimbo yake ya The One. Lakini hii ya leo ambayo imekuja ni kali kuonyesha kwamba Diamond Platnumz ameishiwa idea na kumshawishi mpenzi wake Tanasha Donna kukopi maudhui ya video ambayo mwanadada Isabela Cristina Correia de Lima almaarufu kama Iza. Kwa hiyo kinachoonekana hapa ni kwamba Diamond amekopi video kwa huyu mwanadada. Yaani ukiangalia maudhui ambayo yamefanyika kwenye video ya Gere ambayo imeimbwa na Tanasha pamoja na Diamond Platnumz, nikiwa namaanisha kwamba hawa ni wapenzi, wamekopi hiyo video kwa huyu mwanadada. Sasa mtandaoni sasa kumekuwa ni balaa, baadhi ya mashabiki wakisema kwamba Diamond Platnumz idea zimemuisha, huku wengine wakisema kama Diamond Platnumz ameishiwa idea basi atafute watu ambao anaweza akawafata na kumwandikia idea nzuri ili kuhakikisha kwamba mziki wake usishuke. Lakini wengine wakawa wanaendelea kusema ya kwao kwamba Diamond Platnumz au Wasafi wanaonekana ni wasanii wa kukopi na kupesti, yani ni wasanii ambao wameishiwa idea. Maneno haya yanamaanisha nini? Kwamba yanamaanisha wasanii wote ambao wako usafini kwamba idea zimewaishia, ndio maana kila wanachofanya wanaona kama wamemaliza, na hivyo kudiriki hata kukopi video au kukopi idea ya audio sehemu nyingine. Haya maneno yakiwa yanaendelea mitandaoni, nikaona sio kesi, tukaona tutafute video ya Isabela Cristina de Lima almaarufu kama Iza, na kweli maneno ambayo wanasema mashabiki, ukiangalia hiyo video unaona kama kuna maudhui fulani hivi yanafanana fanana. Na ngoma ya mwanadada ilitoka mwaka jana 2019. Ngoma ya Gere Imetoka juzi tu, yani namaanisha mpaka leo ina siku kama 2 au 3, lakini tokea ngoma hiyo itoke imeonekana kusumbua baada ya kupata viewers milioni 1 baada ya saa 14 tu. Kwa hiyo kinachomaanisha ni nini? Kwamba Diamond Platnumz na mpenzi wake Tanasha waliiangalia hii video kwa umakini sana na kuhisi kwamba kile ambacho amekifanya mwanadada Iza kwamba kinafaa kuwepo kwenye video ya Gere. Kikiwa hichi kinaendelea cha Diamond Platnumz na Tanasha kukopi video, wasanii wengine nao wakawa wameendelea kusema hii too much, inatosha bwana Diamond Platnumz, we ni msanii mkubwa, kukopi video na audio hii inamaanisha kwamba ukubwa wako unaanza kushuka. Kama umeshamaliza, si uendelee kusapoti watoto wengine kama kina Meja Kunta, kama ulivyofanya kupost video, lakini hichi ambacho unaendelea kukifanya kila siku inakuwa sio kitu kizuri. Wakati baadhi ya wasanii wakiyasema hayo, lakini mashabiki wa Wasafi wakiendelea kumsupport Diamond Platnumz wakisema kwamba hichi ambacho anakifanya Simba hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kukifanya, na wengine wakiendelea kusema kwamba Diamond Platnumz ndiyo msanii ambaye anaimba mziki mzuri kuliko msanii yoyote Afrika Mashariki. Wakati mashabiki wakisema maneno hayo, wengine wakasema ni sawa kwamba Diamond Platnumz ndiyo msanii ambaye anaweza kuimba nyimbo nzuri au anaweza kufanya video nzuri kuliko msanii yoyote, lakini kukopi inakuwaje? Maneno yakiwa yanaendelea mitandaoni, baadhi ya mashabiki wakiwa wamemfuata Diamond Platnumz kwenye picha ambayo ameiposti ya video ya Gere akiwa na Tanasha Donna na kucomment, huku wengine wakimwambia kwamba Simba, hii tabia ya kukopi tunaomba uiache bwana, we ni msanii mkubwa sana, vitu ambavyo unavifanya haviendani na hichi ambacho unakifanya. Lakini wengine wakimfuata Diamond Platnumz kwenye video ambayo ameiweka kwenye akaunti yake ya Insta, na maanisha kipande kile cha video ya Gere akiwa na Tanasha, wakicomment matusi na kumwambia kwamba Simba, mbona kama unafeli hivi, huku wengine wakiweka vi-emoji fulani hivi kama dharau, wengine wakimaanisha kwamba Diamond Platnumz anaanza kushuka. Kwa nini Diamond Platnumz anakuwa hivi? Wengine wakaendelea kukumbusha matukio ambayo alishayafanya huko nyuma baada ya kuachia video ya Tetema ambayo alifanya na Rayvanny. Watu wakawa wameendelea kusema kwamba hii inaonyesha kwamba Wasafi ndiyo tabia yao ya kukopi, kwamba tayari imeshazoeleka, kwa sababu hata video ya Tetema walikopi kutoka nje. Lakini pia wengine wakaendelea kusema hata Babalao, ile idea ambayo ameifanya Diamond Platnumz, inamaanisha ule mziki ambao Diamond Platnumz aliufanya, kwamba inaonekana ile instrumental ilishafanyika na msanii mwingine huko nje. Kwa hiyo watu wakiwa wanaendelea kusema hayo, Diamond yeye bado anaendelea kuingiza pesa, maana kwa sasa hivi tayari ameshapata viewers milioni 1 na inaonekana ndani ya saa 14 amepata viewers milioni 1. Hii inamaanisha baada ya siku 3 mbele atapata viewers zaidi ya hao ambao amewapata. Maneno yakiwa yanaendelea baada ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna kufanya hicho ambacho amekifanya, wengine wakawa wameendelea kusema kwamba Harmonize yeye kufuata nyayo za Diamond ni sawasawa na kumpiga konzi kinyago, yani kumfikia Diamond Platnumz aka Simba, Harmonize huwezi kufuata hizi nyayo, maana wewe toka uachie video ya Hujanikomoa umeenda 1 week ndio umepata viewers milioni 1, wakati mwenzio toka achie ngoma ya Gere ameenda saa 14 ndio amepata viewers milioni 1. Kwa hiyo baadhi ya watu, namaanisha mashabiki wa Wasafi, wakiendelea kumwambia Harmonize, nyayo za Simba huwezi kuzifata, na hakikisha kama unataka kufata nyayo za Simba, hakikisha unapoachia nyimbo basi ndani ya saa 14 uwe umepata viewers milioni 1 kama Simba ambavyo amefanya. Lakini kama utaendelea na desturi yako ya inaenda mpaka wiki moja ndio unapata viewers milioni 1, hii inamaanisha kwamba nyendo za Simba huwezi. Hichi ndio ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki wakiwa wanamtupia maneno Diamond Platnumz aache tabia yake ya kukopi baada ya kuachia video akiwa na mpenzi wake Tanasha, nyimbo ambayo inaitwa Gere.
Nyimbo ambayo wamekopi kwa mwanadada ambaye anajulikana kama Isabela Cristina Correia de Lima kutoka nchini Brazil. Haya ni maneno ya mashabiki, sio maneno yangu. Ni kweli Diamond amekopi? Hebu itafute nyimbo ya mwanadada Iza au jina lake Isabela Cristina de Correia de Lima uweze kuona kile ambacho amekifanya. Je, Diamond amekopi au inakuwaje? Mimi naitwa Mechu Friday, ukiniita Mswahili safi inakuwa fresh. Tukutane wakati mwingine, alamsik.